Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana hapa baada ya mwanadada FAHYMA kuwa amezungumza kwamba bwana, duniani hapa kuna watu ambao wanaweza kukufanyia vitu vibaya sana lakini usiwalipize kwa sababu Mungu yupo kwa ajili ya kudili na maadui zako, kwa ajili ya kudili na wale watu ambao walikuumiza. Na anasema kwamba Mungu atakapoamua kuwalipiza juu ya kila ambacho wamekufanyia wewe, basi wao watalipizwa mara 200 zaidi mabaya ya yale ambayo walikufanyia wewe. Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo FAHYMA anasema hutakiwi kujihangaisha na wanadamu bali wewe mwachie tu Mwenyezi Mungu ndo atapambana nao. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, watu wakaanza kusema eti hapo anayelengwa ni Paula kwa sababu Paula eti ndo alichukua bwana wake, kwa hiyo manake Mungu ndo atamfanyia malipo. Umenipata vizuri? So nadhani tuangalie jamani hiyo video
Hello guys, mambo zenu. Leo nataka niwaambie kitu. Yeah, mtu akikukosea, akakuumiza, akakufanya ukalia kabisa tamaa ya maisha, usimlipize kwa ubaya, muache, kwa sababu Mungu atamlipiza kwa njia ile ambayo ametumia wewe au kukuonea wewe au kufanyia chochote kibaya, tena mara mbili. Guys, Mungu yupo ana kwa wakati sahihi, na majibu yake yanakuwaga mara 200 ya kile ulichofanyiwa, ulichotendewa maisha. Nawaambia, I'm so young but I have experience. Yeah, so kwa leo nikwambie tu kwamba kama uko kwenye maumivu, kama kuna kunyanyasa, just chill, mwachie Mwenyezi Mungu, ongea na Mungu. Yeye ndiyo haki, yeye ndiyo kila kitu. Mungu ni kila kitu katika haya maisha. Shtakie, mkabidhi, yeye atatenda kwa wakati sahihi, wakati atakaotenda. Hello guys, mambo zenu. Leo nataka niwaambie kitu. Yeah, mtu akikukosea, akakuumiza, akakufanya ukalia kabisa tamaa ya maisha, usimlipize kwa ubaya, muache, kwa sababu Mungu atamlipiza kwa njia ile ambayo ametumia wewe au kukuonea wewe au kufanyia chochote kibaya, tena mara mbili. Guys, Mungu yupo ana kwa wakati sahihi, na majibu yake yanakuwaga mara 200 ya kile ulichofanyiwa, ulichotendewa maisha. Nawaambia, I'm so young but I have experience. Yeah, so kwa leo nikwambie tu kwamba kama uko kwenye maumivu, kama kuna kunyanyasa, just chill, mwachie Mwenyezi Mungu, ongea na Mungu. Yeye ndiyo haki, yeye ndiyo kila kitu. Mungu ni kila kitu katika haya maisha. Shtakie, mkabidhi, yeye atatenda kwa wakati sahihi, wakati atakaotenda.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia. Yeye akaja akasema sisi wanawake ni wajinga sana. Mume wako akitongoza huko akikubaliwa una mchukia mwanamke mwenzio. Wakati huyo aloamua kukudharau na kutafutia mwenzio humuoni kabisa. Upo tayari kumroga mwanamke mwenzio wakati naye kwamba uko tayari kumroga mwanamke mwenzio aswa, na anayefaa kurogwa ni huyo mumeo.
Anasema njia zipo nyingi sana za kumfanya kwamba huyo mumeo asichepuke na wewe pia usichepuke. Nendeni nyote wawili mkale kiapo, mmoja wenu akichepuka akwame na afe. Anasema kwamba hapo ndipo ambapo mtakomesha uasherati, ila najua kuna mmoja wenu atatafuta kwamba atatafuta namna ya kufungua hicho kiapo au hilo gufuli. Kwa huyu hapa anasema kwamba eti mkitaka msisalitiane basi inabidi mwende mahali mkaweke kama ni kiapo kimoja kwamba wote hakuna kuchepuka, na kama mmoja akichepuka basi anase na afe. Naona bwana, lakini anasema kwamba lakini kuna mmoja kati yenu lazima atatafuta namna ya kufungua hicho kiapo. Kwa sababu kwamba kabisa eti unakuta mtu anamchukia mwanamke mwenzie badala ya dili na bwana wake ndani. Kwani huyo mwanamke ndo akamtongoza mumewe. Anasema kwamba na hata kama kwa nini asikatae kama kweli hataki. Kuna kaupuuzi wanawake tunako. Anasema kwamba sio mimi, so mimi naamini wanawake ndo wajinga. Akaja akasema kwamba comment section naona ujinga sana ise. Sasa amemtaja wapi Paula kwani jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba I have experience. Huyu akaja akasema kwamba anasema mlaumu bwana wako. Anasema kwamba Paula akatakiwa tu kama ambavyo ulitakwa wewe. Yakaja akasema nifundishe kunyamaza Manara sister. Yakaja akasema we mtoto mbona Manara lakini. So huyu hapa anamfananisha Fahyma. Watu wanasema kwamba eti Fahyma anajicream sana mpaka amekuwa kama Haji Manara. Huyu akaja akasema kwamba mimi ananichosha huyu shangazi. Huyu akaja akasema go back to wigs. Anasema you looking round in a bad way. Au in a bad way. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kila inshallah Mungu huzilipa. Anasema nyingine unakuwa wewe ndo unalipia. Sasa kabla haujamnenea mwenzako basi jikague kwanza, ukute wewe ndo unalipia kwa inshallah. Anasema ya Mungu ya mtu uliyemkosea. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba sio kila inshallah basi Mungu analipia. Kuna vitu vingine ambavyo unasema inshallah, lakini ile inshallah unalipia wewe kwa vitu ambavyo umevikosea kwa mwenzako. Kwa sababu kwamba if beauty was a person, na huyu sio mtu, kwamba na huyu si alituambia sie ni black girl hatuwezi kuolewa, ni wabaya sana. Sahihi yuko kupreach watu. Akaja akasema pia kwamba kwamba yamemkuta amefanyiwa ile kitu. Akaja akasema jamani, mwacheni Paula. Kwa sababu kwamba pasta wetu wa leo mapenzi shikamoo, anasema hata mimi nikimpata Rayvanny, anasema kwamba anampea kale kanyama. Akaja akasema pia kwamba du, hii ni kasheshe, hii ni kasheshe se. Akaja akasema kwamba Mungu yupi tena jamani? Akaja akasema ila hii filter ilibidi kwamba ila hii filter haibadili, haimpendezi kabisa, maana kama simu anayo ya maana tu. Anasema kwamba haiwezi mtoa na ukungu kiasi hiki. Yakaja akasema kwa hiyo naye ni young jamani hapo alipo. Yakaja akasema